Karibu Tuzo Online.
Jeuri huu tunaleteana kipenga bado akijapigwa. Subiri kifanye pia. Weye ndo unakuja chini unamkuta Duke Abuya, mwanamume asiochoka. Sasa lazima achoke kwenye hii mechi. Hakuna kitu ambacho mimi nitachofurahi kama tumpasue Yanga na injinia akiwepo jukwaani, alafu watu wa mbele wakiwa na maamuzi sahihi kuto kunyimana pasi katika eneo ya riziki Tuzo. Yani leo utafurahi ndani ya dakika 15 Simba tunaweza tukapata goli. Kumkaba striker ambaye mwenye asili kama Depu ni rahisi kwa sababu yule ana mikimbio katika maeneo yote mawili, lakini kumkaba striker mwenye tabia kama ya Dube, hatari yetu sisi ya kwanza kuchunga mbele ya Yanga, makosa kujirudia. Kasali ana makosa kujirudia, unaweza kumrudishia mpira ajui wapi anaupeleka. Ile hatari kwa Yanga. Kama walikukosa TRA, walikukosa Pamba, walikukosa Azam, sio Yanga. Lazima kwanza tumchunge Allan Okello.
Hatari ya kwanza leo
kabla kumchunga Pacome, lazima tumchunge Allan Okello. Yusuf Kagoma akiwa karibu na Ino, asilimia 90 Simba lazima icheze. Kwa sababu Yanga anaweza akakuhukumu kwenye udogo wa tundu wa sindano, Yanga anakuhukumu. Naanza na Shekhani, naanza Shekhani, Buba, Shomari Kibwana.
Yani Ibrahim. Hicho ndio kikosi ambacho kwa Pedro na
Sasa wewe mimi mtu wa Simba unajichagulia silaha ya kujiua. Wewe una akili kweli kichwani wewe?
Miraji amesema niseme Simba inashinda.
Na mimi nimekubali. Sema na mimi nimekubali. Sema pongezea.
Na wewe umekubali kusema niseme.
Sema na mimi nimekubali. Sema na Miraji kasema na sema hivi na Miraji kasema nikubali na mimi nimekubali.
Wahenga wanasema leo ndio leo. Kuna wimbo mmoja AY aliwahi kuimba akasema leo didi leo, si unakumbuka huo?
Naukumbuka.
Au unaufahamu? Wewe si mwenga enga, muziki unasema mambo yako kabisa.
Muziki ngumi, mi mambo yangu. Mpira mambo yangu. Ya.
Steve Barker na Gonçalves wa Yanga.
Ndio.
Wanaenda kukutana na kila mmoja namna ambavyo alikuwa anaongea, na msikia jana kocha wa Yanga anasema wao kila kikombe kinapokuwa mbele yao na yeye mara nyingi sana anaangalia timu yake. Nia yao ya kwanza kila mchezo washinde.
Ni kweli, kwa sababu kabla Pedro ajaja Yanga, umeona Yanga wana mwendelezo hapa ndani, sijui unanielewa. Mashindano yoyote Yanga wakishiriki, wakifika hatua fainali, wana asilimia kubwa kuchukua. Kwa hiyo Pedro kakuta ile njia, kakuta ule msafara, na yeye ndio kiongozi wa msafara. Kwa hiyo lazima umeona ahakikishe anapita, umeona, kwenye njia zile zile walizopita wenzake. Kwa hiyo ana haki Pedro kuongea hivyo. Ana haki ya kuongea hivyo.
ya kuongea Anasema kuna kuongea alafu kuna
sababu Yanga ukiangalia hii miaka karibuni, miaka minne mitano, Yanga ukiangalia akishiriki mashindano ya nje, manake kama Zanzibari anafanya vizuri, mashindano ya ndani anafanya vizuri, si ndio?
Na ndio bingwa mtetezi.
Na bingwa mtetezi, awe kocha na miezi 6, awe kocha na miezi 2, umeona akutane na nusu fainali au fainali, hata kama na mwezi mmoja, unakuta na asilimia kubwa kuchukua. Na hata acha hiyo kuchukua kombe, hata mwendelezo kutufunga sisi Simba, unakuta makocha wengi wana mwendelezo, sijui unanielewa. Sisi katufunga mpaka bwana
Mikausho.
Acha mambo yako wewe. Wewe kocha Mikausho wa Yanga umjui?
Minuno.
Minuno. Sikatuchukua.
Ila Pedro amekuja afu akapata sare mechi yake ya dabi ya kwanza.
Ya kwanza, lakini Mikausho katuchukua. Umeona? Pedro mechi ya kwanza akapata sare. Watu wanaangalia mechi ya pili, manake ni leo. Anaingia na mbinu gani na watu wanahitaji ushindi. Unajua unaweza ukacheza vizuri dakika 90, lakini Simba na Yanga, umeona, kucheza vizuri kuendane na ushindi. Lakini kama hujapata ushindi umepasuliwa, miliki mpira unavyojua wewe, shambulia unavyojua wewe, lakini ukipasuliwa wewe hujacheza vizuri.
Ana yote watu wanasahau.
Sio anasahau. Simba na Yanga ni ushindi tu. Hiyo ndio thamani ya kwanza. Hivyo vitu vingine havina thamani kokote. Ndio maana unakuta zawadi ya muungano milioni 150, si ndio?
Kwa
mshindi wa kwanza, mshindi wa pili milioni 100. Lakini Yanga kaikiwa bilioni 1, Simba kaikiwa bilioni 1. Milioni 100 mona kwa bilioni 1 inaingia mara ngapi?
Mara 10.
Mara 10.
Milioni 150 kwa bilioni 1 inaingia mara ngapi?
Mara 6 7.
Sasa unakuta pale watu wanapigania nini? Furaha ya moyo wao. Simba na Yanga mara nyingi hawaangalii zawadi. Simba na Yanga mara nyingi wanaangalia furaha ya mioyo. Ndio maana watu wameka bilioni 1 kwenye kombe, thamani yake milioni 150, mshindi wa pili milioni 100. Hiyo ndio Simba na Yanga. Sasa ndio tunakuja pale pale. Wewe cheza vizuri, lakini thamani ya Simba na Yanga ushindi.
Kwa kuna mwingine anaweza akawa anabutua tu kila ukija umepiga mbele imeingia bahati mbaya.
Wewe butua, fanya nini, lakini wewe ukishinda tu Simba na Yanga ndio umecheza vizuri. Mfano mdogo mimi nakutolea. Mchezo ulioisha Zanzibar pale. Si ndio? Tumecheza na Yanga ligi. 90% sisi tumemiliki mpira. 90% sisi ndo tumetengeneza nafasi nyingi kuliko Yanga. Umeona? Lakini mechi ilivyoisha nini kilichoendelea? Kilichoendelea, wewe hujafuta uteja, hujacheza vizuri. Makando kando ya marefa wetu, hayo ni marudio tuzo. Makando kando ya marefa, hayo ni marudio. Na mimi nakwambia ukweli, umeiona fainali ya leo? 90% refa anayechezesha ni Mzanzibari. Nasikia ni yule jamaa anamuita Msomali. Nenda kafuatilie mechi zake, mechi nyingi yule jamaa anaharibu.
Msamaji.
Mimi sizungumzii kama sisi hatubebe, hapana. Nenda kazirudie mechi alizochezesha yeye. Tafuta Yanga labda kacheza na mtu fulani au Simba kacheza na mtu fulani.
Afya akacheza.
Hawezi ile pressure ya Simba na Yanga. Haiwezi. Haiwezi. Na mimi nakwambia akitaka thamani yake ipande, yani ndani ya dakika 90 leo awe sahihi.
Kwa hiyo tahadhari unayotoa ni kwamba mashabiki baada ya mechi wasilalamike kwamba refa katuonea, ni kawaida yake.
Yani tunapomzungumzia refa katuonea, tusivuke mipaka. Tuzungumzie kama tunavyowazungumzia huku akina Arajiga. 1 2 3 basi, lakini tusivuke mipaka.
Yaani sionekane Zanzibar bwana, wewe wa huku, wewe wa huku.
Yani tusivuke mipaka. Sijui refa kapigwa, sijui mara tumeleta 1 2 3, yani ikatafsiriwa vitu ambavyo sio vizuri. Tusivuke mipaka. Lakini mimi nakwambia ukweli, fuatilia michezo yoyote aliochezesha ule refa ambayo aiza timu kutoka Zanzibar na timu kutoka Ukubala, yeye akae kati, angalia kinachotokea. Sasa ndo wanaenda kukutana watu wawili, Simba na Yanga. Mzee wangu, kitendo cha kukutana tu pressure. Umeona hizi kelele tunazozipiga hizi? Subiri kipenga kifanye pia, kila mtu anataka kupasuka na moyo wake, si wa Yanga si wa Simba. Nakwambia ujeuri wote unaingia mfukoni. Ujeuri huu tunaleteana, kipenga bado akijapigwa.
Akijapigwa.
Subiri kifanye pia. Weye, hey, we, hey, hey.
Alafu unakuta watu wanakuja tu. Dakika ya kwanza tu ishagonga mwamba.
Yaani ile ngoma unaona kama inakuzingua. Yaani ile ngoma ikipigwa unaona kama inakuzingua. Ile ngoma mzuri ukiwa unaongoza. Lakini kama hujapata goli uwanja umeinama unashambuliwa. Sijui unanielewa? Oya, ile ngoma inazingua. Au ushafungwa ile ngoma inazingua. Lakini ukiwa unashambulia afu ushapata goli, ile ngoma mzuri sana.
Una enjoy.
Sana tu.
Wala vaa viatu vya Pedro lakini uvae viatu vya Steve Barker.
Ndio.
Unatamani leo Steve Barker aingie na kikosi cha aina gani ambacho ukiwatazama Yanga unaona watapata tabu?
Unajua nikwambie kitu kimoja Tuzo. Umeona mchezo wa leo? Mchezo wa leo maeneo yote matatu utakuwa mgumu. Kwenye eneo la kuzuia utakuwa mgumu, eneo la kati la kiungo utakuwa mgumu, na eneo la kushambulia vile vile utakuwa mgumu. Ukienda kwa Pedro leo atahakikisha Chama siwe free katika eneo la kushambulia, kwa sababu Chama anapokuwa free kwenye eneo la kushambulia, Chama anakuwa hatari sana kwenye kuituliza timu. Chama anao uwezo akitokea pembeni ana makali, anao uwezo akitokea kati ana makali. Kaiangalie mechi tuliocheza na Mlandege. Assist ya kwanza Chama anapiga kwenye upande wake wa kulia, anatokea pembeni. Assist ya pili anapiga kutokea kati, si ndio? Sasa leo Pedro atahakikisha Chama kama anazulula, azulule kuanzia mstari wa kati kushuka chini, manake kushuka huku kwao. Asizulule akiwa na free kuanzia mstari wa kati kuendea mbele, kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye anaweza kujiposition hata kama akiwa ana mpira, lakini ana hatari.
Yaani ana mali lakini alipokaa tu ni hatari.
Kwa sababu anajijua, mimi age yangu. Umeona, mchezo wa mpira ni mchezo wa muda. Muda wangu mimi sio muda uliopita. Yaani hilo halifichiki.
Chama yule aliyokuja sio Chama huyu anaomalizikia. Huyu aliomalizikia anahitaji kuwa free sana, ndo namuona ubora wake. Kwa hilo hilo Pedro analijua. Cha kwanza anahakikisha anaenda kumbana Chama. Umeona kipindi ambacho hana mpira na kipindi akiwa na mpira. Chama ana hatari kuanzia mstari wa kati kwenda mbele. Kwa hiyo atahakikisha kumlazimisha Chama hata kama hana mpira lakini asiwe free. Na akiwa na mpira wamsukumize aende kwake. Maona, lakini asije kwenye lango la Yanga kwa sababu anakuwa na hatari sana. Akitoka kwenye pande zote anakuwa na hatari. Hilo la kwanza. La pili, Yanga watahakikisha, si ndio? Simba tu wakati, kwa sababu mchezo ulioisha sisi tulivyochukua umiliki wakati, Yanga tuliwatawala kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Umeona? Tulishindwa tu kufanya maamuzi. Umeona mpira kuingia nyavuni.
Eneo la kiungo.
Ehe, eneo la kiungo. Kwa hiyo atahakikisha Ino hawezi kuwa salama. Leo kuna asilimia 90 Ino kucheza. Watahakikisha Yusuf Kagoma anaweka gap kubwa sana yeye na Ino wasiwe karibu, kwa sababu Yusuf Kagoma akiwa karibu na Ino asilimia 90 Simba lazima icheze. Kwa sababu Yusuf Kagoma sio kiungo ambaye anapenda kukaa na mipira, sio kiungo ambaye anapenda kusogea na mipira. Anahakikisha mpira anaopata yeye anaupeleka salama kwa Ino. Sasa Ino akishakuwa na umiliki mzuri na kiungo tumekikamata, oya, lazima umuone Aniseti kwenye ubora wake, lazima umuone Libasse. Kama sio Libasse akianza Mpanzu, lazima umuone Chama ndo anaenda kufanya utulivu wa kutosha pale mbele. Kwa hiyo Yanga lazima wanahakikisha hawa watu wawili wanawagawa kwenye umbali mrefu. Yaani wanahakikisha Yusuf Kagoma anakuwa kule. Maana yake Yusuf Kagoma akipata mpira kitendo cha kusogea sio mzuri. Umeona? Na anaposogea si tayari tushaziba magepu. Kwa hiyo tunamlazimisha yule apige mbali. Akipiga mbali si tunaokota. Umeona hayo maeneo? Na Yanga watahakikisha kwenye makosa ya Simba lazima wayatumie. Kupitia nani? Kupitia Allan Okello.
Starboy.
Starboy. Sijui unanielewa? Kwa sababu sisi tuna makosa kujirudia. Yaani hiyo ifichiki. Hatari yetu sisi ya kwanza kuchunga mbele ya Yanga, makosa kujirudia. Kasali ana makosa kujirudia. Unaweza kumrudishia mpira, ajui wapi anaupeleka. Ile hatari kwa Yanga. Kama walikukosa TRA, walikukosa Pamba, walikukosa Azam, sio Yanga. Sio Yanga wametuonesha juzi mbele ya Azam. Magoli yote waliofunga Yanga mbele ya Azam ni makosa wenyewe Azam. Wanapiga pasi haiishi, ile ni hatari kwa Yanga. Yanga ukipiga pasi ambayo haiishi, alafu mshaondoka, haijalishi wana idadi ya watu wangapi kuja kukushambulia, lazima wakudhuru, wawe wawili, wawe watatu, wawe wanne. Tuzo hiyo ni hatari.
Unajitafutia matatizo.
Ehe, kwa hiyo lazima sisi tumchunge Allan Okello kwa sababu kwenye hayo matukio yote Allan Okello ndo anakuwa kwenye ubora sana. Aiza anaweza kukushambulia kwenye kuutanua uwanja, ana hatari. Vile vile anaweza kukushambulia kwenye kuufinya uwanja. Angalia Allan Okello ile pasi alompa Prince Dube. Cha kwanza aliufinya uwanja, alafu cha pili kabla kuipiga ile pasi, angalia macho yake aliangalia wapi? Aliangalia, je, upande wangu mimi wa kushoto nani alikuwa sahihi kuliko Prince Dube? Akaja kugundua Prince Dube ndo alikuwa sahihi kuliko yule mtu alikuwa upande wa kushoto, alikuwa bado yupo mbali. Umemwona huyo mchezaji? Umemwona huyo mchezaji? Kwa hiyo lazima kwanza tumchunge Allan Okello.
Hatari ya kwanza leo
Kabla kumchunga Pacome, lazima tumchunge Allan Okello. Kwa sababu ubora wa Pacome unajulikana. Na Pacome unaposhinda kumkaba ni tatizo lako wewe, kwa sababu ni mchezaji ambaye unamjua ukiwa nje na unamjua akiwa ndani. Lakini Allan Okello hauwezi ukamjua mona akiwa ndani kwa sababu hatujakutana naye mara kwa mara. Alafu sitoshe toka ligi irudi mona raundi ya pili Allan Okello kawa na mwendelezo mzuri sana. Kwa hiyo lazima tumchunge huko kwenye mapana uwanja na kwenye kuufinya uwanja. Hicho cha kwanza. Cha pili lazima tumchunge Prince Dube kwa sababu kumkaba striker ambaye mwenye asili kama Depu ni rahisi, kwa sababu yule ana mikimbio katika maeneo yote mawili. Lakini kumkaba striker mwenye tabia kama ya Dube ni kazi mno. Ukitaka kuamini, angalia goli anafunga Max Nzengeli, Dube alikuwa yupo wapi? Anaofunga Azam. Dube alikuwa pembeni. Sijui unanielewa? Goli anaifunga Dube, Dube katoka pembeni anaingia kati, Allan Okello anampa mpira. Umemwona? Maana yake akiwa kati ana hatari na akitokea pembeni ana hatari. Ana assist kwa utulivu, anafunga kwa utulivu. Kwa hiyo yule striker anaikimbia katika maeneo tofauti tofauti, alafu ana hatari kwenye kuassist, alafu ana hatari kwenye kufunga. Huyo ndo striker kumchunga wa kwanza. Lazima tumchunge Prince Dube kwenye mikimbio yake.
Ona sasa hawa watu wawili nani anawapa uhuru wacheze kwenye ubora? Ndio unakuja chini unamkuta Duke Abuye, mwanamume asiochoka. Sasa lazima achoke kwenye hii mechi.
Yaani nyinyi mfanye achoke.
Ehe, anachoka vipi? Tunahakikisha Duke Abuye, si ndio? Yaani goli letu kila muda alipe mgongo, asiliangalie. Duke Abuye kitendo cha kugeuka kiliangalia goli lako ni hatari. Maanake kashajua ule mpira anaupeleka wapi. Apeleke kwa Maxi, kwa sababu Yanga kwenye upande wa kushoto, maanake kwetu sisi fullback namba 2, Yanga wana tabia moja. Yaani Yanga ukiwaangalia sasa hivi toka warudi raundi ya pili, kuna upande mmoja wanaweka watu wawili, alafu hujui nani mbona anacheza mara kwa mara. Unamkuta anakimbia Maxi, unamkuta anakimbia Pacome. Sasa ule upande lazima tuuchunge. Sasa ule upande tunauchunga vipi? Ule upande tunauchunga, tunahakikisha Duke Abuye hapeleki mpira kule.
Na ni upande wa mzee mzima.
Yaani kitendo cha kupeleka mpira ule upande ushakuwa hatari. Tuhakikishe Duke Abuye apeleki mali kule. Sasa Duke Abuye kwa nini asipeleke mali? Tumsukumize Duke Abuye awe chini. Aidha Mudathiri haya asogee chini zaidi, Wakabe akiwa hivi, kama anaanza Mohamed Damaro Wakabe akiwa hivi. Yaani manake wasivuke mstari wa kati. Unaweza kumuua Allan Okello, unaweza kumuua Pacome, unaweza kumuua Prince Dube. Lakini shughuli ufanye kazi uache kazi. Kwa sababu kumfunga Yanga sio mlandege. Yanga kumfunga unatakiwa uanze nje ya uwanja. Kwanza umtoe kwenye hamasa, umeona? Alafu vile vile unapoingia kwenye pichi unahakikisha kila jambo unaofanya linatimia 100%. Lisifike 99.9%, kwa sababu Yanga anaweza akakuhukumu kwenye udogo wa tundu wa sindano. Yanga anakuhukumu.
Yaani padogo unapokosea ndo hapo.
Yaani udogo wa tundu wa sindano Yanga anaweza akakuhukumu. Ushanielewa? Kwa hiyo tunahakikisha Duke Abuye, si ndio? Huyu mchezaji ndo mchezaji ambaye hatari kwenye kupokonya mipira, alafu ndo hatari kwenye kuiendesha timu. Duke Abuye ndio mchezaji pale Yanga kwenye upande wa midfield ana uwezo akavunja mistari miwili, unaweza ukasema Duke Abuye anacheza namba 10 au namba 9. Tofauti na Mudathiri Yahya. Mudathiri Yahya akiwa chini, mashambulizi yake mengi yanaondoka pale timu inapokuwa na usalama. Umeona? Lakini Duke Abuye anaweza akaondoka yeye hata kama timu haina usalama, akafika sehemu akanyang'anywa mpira na akafika kwenye kituo cha kukaba kwa usalama zaidi. Ndio maana yule mwanamume anajiita achoki, ana tenki la kutosha. Sijui unanielewa? Sasa yule lazima tumfanyie kazi au tumfanyie njia mbadala. Tunahakikisha yule goli letu alipi mgongo, yaani analipa mgongo. Umeona? Na kitendo cha kugeuka yule asiwe na mpira.
Ageuke mwenyewe, hewa.
Ageuke mwenyewe. Sijui unanielewa? Ehe, hapo Yanga tunaweza tukawawini kwenda kuwaua kwenye upana, umeona, upana wa kiwanja, kwa sababu Yanga wanapenda kucheza upana wa kiwanja wakiwa kati, si ndio? Lakini wakiwa wanakushambulia sasa wanakuja, yani kama unavyojaza PUTO. PUTO ukijaza linaanza mdogo mdogo, si ndio? Linatanuka. Kwa hiyo Yanga anavuvuka mstari wa kati anatanuka. Akishatanuka sasa, anapokaribia goli lako anaufinya uwanja. Na akishafinya uwanja usitarajie wachezaji wote. Sasa huku ndo anamruhusu kama Israeli Mwenda au Shadrack Boka au Shabalala. Sasa hao ndo anaenda kucheza kwenye mapana uwanja. Alafu angalia idadi wanaoingia ndani. Ndio pale unamkuta Maxi, unamkuta Pacome, unamkuta Duke Abuye, sijui unanielewa, unamkuta Allan Okello. Yaani ndani unakuta idadi ya watu watano au wanne. Lazima wakuhukumu kama mpira umeishia kati, kwa sababu wewe utakuwa ushaondoka na idadi ya watu wengi, unazuia na idadi ya watu wachache, wao wanakuja watu wengi. Alafu wana utulivu sana wa kutosha. Alafu hawana tabia ya kunyimana pasi. Jambo la kwanza wao wanaangalia malengo ya timu.
Timu ipate ushindi.
Timu ipate ushindi. Ndio maana Yanga unakuta anafunga Okello, anafunga Maxi, anafunga Pacome, anafunga Mudathiri Yahya. Si ndio? Na jambo la pili, sisi tukitaka vile vile tumuini Yanga. Umeona, jambo la pili tukihitaji umchezo tucheze vizuri kwenye safu ya ushambuliaji. Unajua kuna baadhi ya wachezaji wetu wana tabia kujiangalia wao kuliko kuangalia malengo ya timu. Mmoja hapo Libasse. Libasse ni mchezaji mzuri sana, lakini anapenda kuimbwa kwenye kufunga kuliko kwenye kuasisti. Umeona juzi Chama. Chama kaingia dakika chache, lakini ndo mchezaji ameimbwa kuliko yule man of the match. Kwa sababu gani? Cha kwanza aliangalia malengo ya timu, nani yupo salama. Sasa Libasse hiyo tabia ipendi kuangalia nani yupo salama. Tukipunguza uchoyo, tuna asilimia kubwa sisi kupata goli la mapema, kwa sababu tunatengeneza nafasi na nafasi nyingi zinapotea kutokana na wachezaji wengi wa Simba wanaangalia mafanikio yao kuliko mafanikio ya klabu. Malengo ya kwanza klabu ni kumpasua Yanga.
Malengo ya pili, sisi tutakuimbeni tu mkifanya vizuri. Tumemwimba Chama juzi, kwani kafunga?
Hakufunga,
Hakufunga, lakini mwangalia Anicet kitu alichokifanya. Anicet anaenda kumpa pasi Maema ya utulivu. Anicet anapokea pasi ya utulivu kutoka kwa Chama. Umeona? Timu inatakiwa icheze vile, timu yenye malengo. Sijui unanielewa? Wachezaji mona mnaleta ushirikiano kama vile mnaimba nyimbo ya taifa. Mnaimba kwa pamoja. Sijui unanielewa? Lakini sisi kuna baadhi ya maeneo hatuchezi kwa umoja. Kwa hiyo jambo lingine, tukitaka leo tumuini Yanga, wachezaji wanatakiwa waingie na malengo ya klabu. Malengo ya klabu, malengo ya timu ni nini leo? Kuchukua kombe. Kama tunachukua kombe, basi mbele tupunguze uchoyo. Muzako akiwa kwenye nafasi, mpe nafasi. Muzako yupo kwenye nafasi, unaweza kuamua amua, lakini unakuta Libasa anaingia ndani, watu tayari washatawanyika, akipiga tu pasi moja ya upendo tayari ukatili unafanyika. Unataka unamkuta anaamua yeye mwenyewe, ndio unakuta anapiga off target, anafanya hayo matukio mengi sana. Kwa hiyo tukipunguza pale mbele uchoyo, Tuzo, mimi nakwambia tutapata goli la mapema sana, alafu tutapata mchezo uliokuwa mzuri sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo, oya, leo nyasi zitaongea. Sijui unanielewa. Na mimi kama ndo Steve Barker, yani mimi target ya kwanza au plani yangu ya kwanza kumlazimisha Yanga kupitia pembeni.
Yaani ucheze pembeni.
Mimi nacheza pembeni.
Kwa Libasi, unamweka Libasi na Aula au unaanza na nani?
Yaani mimi kama Mimi kama ndo Steve Barker, mimi leo naanza na Mpanzu.
Libasi umesema mchoyo. Unaweka Mpanzu huku kulia.
Yaani mbele mimi naweka watu watatu. Namweka Chama, namweka Ino, namweka Maema. Mbele naweka mashine hizi Mbele naweka mashine tatu.
tatu.
Maona, afu hapa kati vile vile naweka watu watatu. Namweka Mpanzu, namweka Anicet, namweka Yusuf Kagoma.
Kwa maana wewe una striker wewe.
Mimi leo naanza bila striker. Afu na uangalia upepo unaelekeaje. Alafu watu wa mbele wakiwa na maamuzi sahihi kuto kunyimana pasi katika eneo ya riziki. Tuzo. Yaani leo utafurahi ndani ya dakika 15 Simba tunaweza tukapata goli. Kwa sababu hayo makosa Yanga anayafanya sana mapema. Na hayo makosa alishafanyaga Azam. Hayo makosa alishai kufanyaga Petro ya Rwanda pale Benjamin Mkapa. Tukashindwa kwa hukumu. Yaani sisi tuna marudio. Na unakuta kuangalia ni uchoyo na wachezaji kuto kutumia nafasi. Mimi naanza na watu watatu afu kati nakuja na watu watatu. Umeona? Lakini plani yangu napita kushoto napita kulia. Kumzuia Mwenda spande au Shabalala au Boka spande. Kumzuia Allan Okello asipate riziki. Kumzuia Pacome au Max asipate riziki, kwa sababu hao uwezo wanao, wana spidi, wana utulivu. Wana spidi, wana utulivu na wana nguvu. Mwangalie Mpanzu spidi yake, nguvu yake na utulivu wake. Mwangalie Anicet utulivu wake, nguvu yake, spidi yake. Kwa hiyo mimi namlazimisha Yanga kupitia pembeni kwa sababu makali ya Yanga yanatokea sana pembeni. Allan Okello akiwa free, Pacome akiwa free, Max akiwa free. Huyu Duke Abuye inakuwa kama chemba inavyopitisha maji. Yeye anasambaza tu. Maji aende kulia aende kushoto. Sasa kipindi ambacho anasambaza upendo wa watu tayari washaleta usaidizi nyuma. Kwa hiyo anaanza mashambulizi nyuma ndo avuke na mpira. Kwa sababu hawawezi kukaa juu, hawa pembeni watashambuliwa sana. Lazima waje kusaidia kwenye kukaba. Kwa hiyo mimi lazima nipitie pembeni. Yaani hiyo mimi ndo plani yangu ya kwanza.
Na upande wa Yanga sasa ndio ungekuwa Pedro. Unaanza na kina nani? Wazuia hao ambao Simba wewe umeamua kuwaweka wapite pembeni.
Naanza na Shekhani.
Shekhani?
Naanza na Shekhani. Naanza Shekhani, Buba, Shomari Kibwana.
Ibrahim. Hicho ndio kikosi ambacho ungekuwa Pedro na.
Sasa wewe mimi mtu wa Simba unajichagulia silaha ya kujiua. Wewe una akili kweli kichwani wewe? Yaani mimi mtu wa Simba nichague silaha kujiua? Lazima nichukue silaha ambayo mimi kwangu mimi itanibeba. Naanza na Shekhani, naanza na Buba, chini namweka Casemiro pale Yanga.
Ndio akutane na kina Wino Luemba.
Wewe unaweza kujichagulia silaha kali ya kujiua wewe? Wewe una akili kweli kichwani wewe Tuzo wewe?
Unachukua AK47 ile.
Ah, wewe unaijua ile mashine ile. Kwanza ile mashine ikikupiga lazima ikurushe, alafu ndio jiweke kichwani. Kweli? Mimi nitaanza na hawa wakina Shekhani, wakina Buba. Nitaanza Mwanengo acheze striker pale.
Unamweka nani?
Kipa. Kipa anamweka Masalanga kwa sababu bwa mdogo si anaumwa. Bwa mdogo anaumwa, namweka Masalanga. Kipa la taifa.
Twende katikati.
Pembeni namweka Shomari Kibwana, namweka Faridi Musa, Shua Boy na waeka pale.
Ambapo hapo una hakika ukicheza nao vizuri wanakufunga moja mbili kwa hicho kikosi.
Dakika 90 zitaamua, lakini kikosi naanza nacho iko cha Yanga.
Umewataja wachezaji ambao ni wa kuchungwa sana. Unaona ni wachezaji gani ambao leo kuna hatari ya kung'aa sana, wataimbwa imbwa sana?
Kwa upande gani sasa?
Wote ule ambaye unaona leo mambo yakienda vizuri anaweza ndo akawa kaimbwa kusema huyu kaibeba.
Chama akiwa free. Chama akiwa free tutampata Chama yule ambaye alikuja Tanzania akiwa na rasta
2018.
Huyo huyo tutampata akiwa free. Sijui unanielewa? Lakini Pedro leo Chama atamfanyia kazi sana. Umeona? Na mchezaji mwingine akiwa free Ino Luemba utaiona sanaa yake leo. Sijui unanielewa? Anicet Mpanzu utaona sanaa yake.
Kwenye mechi iliyopita.
Sijui unanielewa? Kwa Yanga tumwangalie sana Allan Okello. Yanga watamlinda sana Allan Okello apokee mipira akiwa free. Na Allan Okello akipokea mipira akiwa free ni mchezaji mmoja hatari sana. Pacome tushamzoea. Pacome chochote atachokifanya mbele ya Simba yanakuwa marudio.
Kwani maumivu yanazoeleka?
Maumivu hayazoeleki. Lakini Pacome tushamzoea ukatili wake.
Yaani
Ukatili wa Allan Okello bado hatujaujua. Sijui unanielewa? Lakini ndio mchezaji ambaye wa kuchungwa ili ukatili wake tusiujue.
Waendelee kuumia wengine.
Depu leo hawezi kuanza kwa sababu bado hajawa fiti. Labda aingie. Umeona kama mechi Dube itampalia, lakini kuanza hawezi kuanza. Hata Mohamed Damaro leo aanze.
Kwenye mechi.
Nakwambia hata Mohamed Damaro leo aanze, utaniambia mimi.
Kwenye mechi za mwanzo wamekuwa muhimu sana kuintercept.
Nakwambiaje leo Damaro aanze, labda kocha niwe mimi Damaro ndo ataanza. Lakini navyomjua Pedro leo, hapana, hawezi kujaribu. Hawezi kujaribu. Ule jamaa anacheza rafu sana. Sasa Chama akiwa free, Anicet akiwa free, Ino akiwa free, yule mimi nakwambia kipindi cha kwanza anaweza akachukua kadi nyekundu kwa sababu Damaro hata akichukua kadi ya njano juu ya wazi. Kama mimi nina njano, tahadhari hata ana. Yeye anatimua tu.
Yaani yeye ameshaweka
Yeye anatimua tu. Yeye anatimua tu. Sasa pale lazima atamweka Duke, atamweka na Mudathiri haya. Ndio Yanga inacheza vizuri kwenye eneo la kiungo. Alafu usaidizi Max aje kufinyia ndani pale. Yanga ndo anacheza vizuri.
Bora mshinde kombe la leo au mshinde mechi ya ligi?
Ya kwanza chukua. Mimi mzee wangu aliniambia ya kwanza chukua.
Yaani unaiona ya kwanza wewe kabla hujachanganyikiwa.
Baba yangu mzazi Hamisi Bakari mara moja aliniambia mwanangu, ya kwanza chukua.
Ya mbele mnapoteza ubingwa, sijui nini, wala mjali.
Ya kwanza chukua, ya kwanza chukua. Sisi leo kwanza tuchukue, alafu ya pili tutadiscuss baada ya kuchukua.
Sasa bwana tushabeba, tushapiga jalada, tumebeba,
Ya kwanza chukua. Mimi mzee wangu kanitangulia kwa kila kitu. Hivyo unajua tuzo kwenye dunia sasa au dunia ya zamani iliyopita, katika watu ambao wanakuombea mafanikio uwazidi ni wazee wako tu, babako na mama yako. Hao ndo watu ambao wanakuombea yani kila kitu uwazidi. Kwenye majukumu ya kuwalea uwazidi, umeona, majukumu ya kufanikiwa uwazidi. Lakini sisi wengine tunaweza tukawa wanafiki tu. Sasa ukimwona mtu ambaye anakuombea kheri umzidi kila kitu, akikwambia ya kwanza chukua, muelewe. Mimi mzee wangu kaniambia ya kwanza chukua.
Unaziona hizo dalili?
Sisi leo kwanza tumue Yanga. Hiyo ndo arosto yetu.
Hiyo ndio kauli mbiu hiyo.
Mmalizane kwanza kilichopo leo.
Hiyo sisi ndo arosto yetu.
Dalili unaziona?
Na hata akitaka bilioni 1 wanaopewa wachezaji wetu sisi ili tumpasue, akihitaji tumpe, tunakubali kumpa. Lakini furaha ya moyo wetu tumpasue.
Yaani nyinyi mpe bilioni 1 Yanga ili abebe, awache kombe.
Dalili zipo, dalili zipo, dalili zipo. Wachezaji wakitulia, nyuma tukipunguza makosa, kwa sababu Yanga na kuhukumu kutokana na makosa yako. Na mbele tukiacha uchoyo, mechi itakuwa ngumu sana. Katika dabi za hapa karibuni, hii dabi ya leo ni ngumu kuliko dabi zote. Haki lillahi nakwambia. Katika hizi dabi za karibuni hizi 3-4 tulizokutana na Yanga, hii dabi ya leo ni ngumu kuliko dabi zote. Ngumu kwa Yanga, ngumu kwetu sisi.
Japo nje ya uwanja nimeona kumetulia.
Kwanza kuna wachezaji wao ukiongea Kiarabu wao wanaongea Kifaransa. Hata huo mzigo sijui unapita wapi. Famasiala nini?
Yaani utaka kusema bwana
Leo manyangunyangu hakuna. Sijui unanielewa. Mimi nakwambia refa akitulia. Refa akitulia, haja balance sehemu moja. Oya, leo mwanangu, oya, leo mpira utaongea.
Nilimsikia ndugu yako Mangungu tukiwa tunamaliza. Yeye akasema neno moja tu. Simba haiwezi kukimbia mechi ya mpira.
Sasa unakimbiaje? Maanake sisi tungetolewa na Mlandege, tumetolewa. Kwani Simba hajawahi kutolewa na timu ya chini? Sisi tumetolewa CRDB ndani na timu daraja la pili kipindi hiko Mashujaa anacheza ligi daraja la pili. Sio la kwanza, Mashujaa anacheza ligi daraja la pili. Katutoa pale pale nyumbani. Au umesahau?
Nakumbuka.
Na tukatolewa tena na timu daraja la pili. Mara hizi.
Green Warriors.
Green sikatutoa. Manake hata Mlandege angetutoa ingetuuma. Wewe ungetafsiri kakimbia sawa, lakini ndo mpira. Sisi mechi ya mpira tuwezi kukimbia. Ukiona tumetolewa basi sikio tumeamka vibaya, ndo uwezo wetu.
La mwisho kabisa, engineer mechi za mwanzo zote hakuwepo, ila jana kaenda. Kashafika Zanzibar.
Jana Sawa, si kiongozi wa mpira, kiongozi wa Yanga.
kaenda visiwani Zanzibar.
Sasa kwa nini unampangia leo awepo kesho asiwepo? Hayo ndio majukumu yake. Yeye mwenyewe ndo anajipangia, sio wewe au sio mimi. Awepo asiwepo, mpira utaamua. Kwani mechi ya kwanza ile refa kameza filimbi hakuwepo?
Alikuwepo.
Sasa mbona unaniuliza leo?
Alikuwa anakuambia tu kusema kaenda.
Na hakuna kitu ambacho mimi nitachofurahi kama tumpasue Yanga na engineer akiwepo jukwaani.
Akiwa anaangalia.
Pale anaangalia. Alafu sisi tunampasua Yanga. Moja ya furaha yangu hiyo. Tuzo. Tia dua. Tia dua mnyama apasue.
Na mimi tena nitie dua.
Tia dua mnyama apasue.
Mimi nawaombea wote.
Sasa huo unafiki. Mimi si nimekuomba wewe. Mimi si nimekuomba wewe.
Na wananchi washaniomba. Sasa bwana wewe tia dua.
Sasa kama wao wamekuomba wakubalie kwa muda wao, ila na mimi nikubalie kwa muda wangu sasa hivi.
Kwa sasa hivi hapa nikubali.
Sema Simba anashinda.
Mimi nitatia dua. Si unasema nitie dua?
Hilo dua mimi nakupangia, sema Simba anashinda.
Leo. Kwa mechi inavyoonekana.
Sema Simba anashinda.
Hiyo ni amri.
Hiyo ni ombi.
Ni ombi.
Yaani unaweza ukasema staki basi tukafunga kipindi.
Okay. Miraji amesema niseme Simba inashinda.
Na mimi nimekubali. Sema na mimi nimekubali. Sema hapo, ongezea.
Umekubali kusema niseme.
Sema na mimi nimekubali. Sema na Miraji kasema na sema hivi na Miraji kasema nikubali na mimi nimekubali.
Miraji kasema niseme Simba inashinda na interview inaishia hapa.